Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye meza ya magazeti kama kawaida, katikati ya jiji la Dar es Salaam, pilika zikiwa zinaendelea, harakati za watu kuweza kujitafutia chochote kitu zikiwa zinaendelea. Sisi tunakusogezea vichwa vya habari vya magazeti vya hapa nyumbani ambavyo vimeangaza kwenye magazeti ya hapa nyumbani, na pointi ya msingi ni kuendelea kuwa nasi, ungana nasi kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii pale kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama JRMTZ TV, lakini pia pale kwenye YouTube fanya hapo chini kusubscribe ili uweze kuwa noma sana, ili uweze kuwa mzuka kila ambapo tunakuletea habari zetu za michezo na burudani, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Gusa all notification, unahakikisha kila kitu kinakuwa kiko vizuri pale ambapo tunakuletea tu habari punde, basi zinakuwa kwenye simu yako ya mkononi. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko Director Tony kama kawaida. Pointi ya msingi basi ni kufikishia habari njema kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Schools, ambao wanahakikisha kila kitu kiko sawa, bila kusahau KD Car Accessories, bila kusahau Clean Shave na Tony Touch mkata umeme. Nina habari nzuri kwa ajili yao hapo baadaye. Mkononi mwangu nina gazeti Sports Extra, gazeti la michezo kutoka pale Global Publishers, gazeti ambalo limeangaza vichwa mbalimbali vya michezo kutoka hapa nyumbani, na leo tumelichagua hili siku ya Jumanne likiwa na kichwa cha habari kikubwa kuhusiana na klabu ya Young Africans likisema kwamba Yanga yabadilishiwa uwanja CAF. Yanga yabadilishiwa uwanja wa mechi CAF. Ni gazeti Sports Extra linasema hivyo siku ya leo. Yanga yaipasua kichwa Simba. Yanga yaipasua kichwa Simba. Baleke anatishia amani, atuma salamu Jangwani. Baleke anatishia amani, atuma salamu Jangwani. Baka awachongea mastaa Yanga. Picha ya inaonyesha pale habari picha pia kuhusu beki huyo wa Young Africans, lakini pia tukiona kuna matokeo hapa ya EF dhidi ya Simba Sports Club, ambapo hii mechi ilichezeka jana pale Highland Estate Mbarali Mbeya, EF akiweza kupigwa bao 2-0 kwenye uwanja wa nyumbani ambao tayari amejitengenezea rekodi kubwa sana ya kuwafunga Giant Team. Tumeona Azam wakiwa wamepoteza mchezo wao ligi kuu Tanzania bara pale, lakini pia Yanga Young Africans wakiwa wamepoteza mchezo wao NBC Premier League ambao pia ni ligi kuu pale kwa mabao 2-1, lakini jana Simba wameweza kuvunja huo mwiko dhidi ya EFC. Tukiona matokeo yameandikwa kwenye gazeti Mwanaspoti. Lakini pia hizi ndizo habari ambazo zimeangaza siku ya leo. Habari ya mwisho, habari ambayo iko kushoto kule juu ikisema kwamba Waarabu waitumia Yanga waimaliza Simba. Waarabu waitumia Yanga kuimaliza Simba, wapiga kambi da wiki nzima, viongozi washtuka. Hili ni gazeti Sport Extra likisema hivyo siku ya leo. Kwa habari kamili kamata nakala gazeti Mwanaspoti, gazeti Sport Extra ili uweze kupata habari hizi kiundani zaidi. Na sisi tunakusogezea gazeti moja tu, lakini kuna magazeti mengi sana. Tunaona gazeti la Young Africans hapo Mwananchi, tunaona gazeti la Ngurumo Sport la Simba Sports Club Jumanne ya leo likiwa na vichwa vya habari kadhaa, lakini pia kuna magazeti mengi kama Mwanaspoti na mengine mengi ambayo yanaangaza vichwa vya habari vya michezo kutoka hapa nyumbani. Mimi naitwa Babu Ali na nitoe sana shout out kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana pale Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne na ina walimu wenye uweledi wa kufundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa elimu ya ziada ili mwanafunzi kumpatia uwezo wa kuweza kujiajiri. Wafuate kupitia Instagram pale kama @SullivanProvostSchools, lakini pia kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Tunapewa pia udhamini na KD Car Accessories, wakali wa kupimp ndinga hapa town. Hawa ni wakali, wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Leo ukifika pale unaweza kushoniwa seat covers za magari aina yote, lakini pia mziki wa kijanja unafungwa pale, mziki mnene unauzwa na kufungiwa pale, lakini pia zile radio za kijanja, Android radio za kisasa kabisa zinauzwa na kufungwa pale KD Car Accessories. Bila kusahau pia hawa KD Car Accessories kupitia peji zao za mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu, ni K.D _car_accessories, inakuwa vyema sana. Lakini pia tunapewa udhamini mkubwa sana na Clean Shave, wembe bora kabisa. Unaposema Clean Shave malizia na Super Platinum, ambao wembe huu unatengenezwa na madini hayo ambayo yanasababisha wembe huu kuwa na makali maradufu na madhubuti. Si mara moja tu unatumia then makali yameisha. Leo ukienda dukani sema nipatie Clean Shave na sio nipatie wembe. Unapatikana kwenye kifungashio chenye nyembe 5 plus 1 ya nyongeza. Chagua Clean Shave leo, ona tofauti zake na nyembe nyingine ambazo ushawahi kutumia. Tunaenda kwenye sikukuu za Eid el-Fitr. Tunajua mavazi sasa hivi yamepanda bei. Sasa nina habari njema kwa mavazi yote ya kina mama, kina dada. Sasa hivi yanapatikana pale Tony Touch, mkata umeme, Kariakoo, mtaa wa Kongo. Mavazi ambayo style ya aina yote za kike yanapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Tembelea kupitia peji yao ya Instagram ili uweze kujionea mavazi yao na style zote za mavazi ya kike kupitia Tony_touch_mkata_umeme. Hii ni meza magazeti kutokea hapa Kariakoo, katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam. Nitakusogezea pia hisia za mashabiki kutokana na mchezo wa jana, lakini pia mchezo wa leo ambao pia unapigwa pale Azam Complex Chamazi, ambapo Young Africans watavaana na Wanankurukumbi Kagera Sugar ambao tunasema hawa ni walimamiwa kutokea kule mkoani Kagera. Mimi naitwa Babu Ali once again.
Kali vipi?
Shwari, kwa jina ni nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Chidi Matawi, patikana Kariakoo hapa, nyumbani Mtongani hapa.
Ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa mnyama.
Mnyama. Say, noma sana. Mnyama jana ameweza kutafuna mfupa ambao umewashindwa Giant ya Azam pamoja na The Young Africans. Performance ya timu yako umeionaje? Tumeona umecheza mechi ya nyuma ya Azam Sports Federation Cup, umemfunga goli 5 Ihefu ambaye ameshindikana, lakini pia jana pale kwao ambapo alisema unaweza ukapoteza kwa sababu kwao rekodi zao za hivi karibuni hakuna timu ambayo imepata ushindi.
Unajua quality inaongea. Wapinzani wana quality, performance yao kitimu ni ya muda mrefu, ila sio quality ya wachezaji. Kinachowabeba ni kukaa muda mrefu kitimu. Lakini mnyama anajivunia quality ya wachezaji mmoja mmoja.
Kwa wachezaji wa Yanga wanakaa muda mrefu sana, wanakuwa wana combination nzuri kuliko wa Simba.
Ndiyo wana muda mrefu kitimu. Lakini mnyama najivunia performance yake imechukua muda kwenye muunganiko wachezaji kwa pamoja. Lakini mmoja mmoja mchezaji, na wachezaji wa kiwango kikubwa mno, na wachezaji wa Afrika.
Sawa sawa. Ila tumeona mwalimu kikosi ambacho amechezesha kidogo watu wa kutegemea na kimepata ushindi. Kikosi ambacho kimechezwa nadhani kikiendelea kupewa nafasi zaidi kwa sababu tunaona kuna ratiba imebana sana. Unadhani unaweza ukaendelea kufanya vizuri?
Waliokiona kidogo hawajui mpira na sio na michezo. Hasa hao ni mashabiki. Huwezi kusema wachezaji wa kikosi kile wakawa wadogo kwa timu ile. Wale wote ni wakubwa kwa timu ile. Wachezaji wangu wana uwezo mkubwa. Habibu Kyombo si mchezaji mbaya, huwezi kusema ni mdogo kwa wale. Gadieli huwezi kusema ni mdogo kwa wale. Au sio bwana? Hii kikosi wachezaji wakubwa. Tunao uwezo mkubwa, tuna kikosi kikubwa, ndio maana hawa waliofikiri kikosi ni kidogo, kikosi kile kimeshinda. Huwezi kumzungumzia mtu kama Jean Baleke ukasema ni mdogo kwa kikosi kile. Yule ni Haaland. Uliza goli 5 na goli ngapi? Yule anaitwa Jean Haaland Baleke. Hakuna. Yaani mara mwenyewe akasome.
Unadhani msimu unaofuata utakuwepo? Tumeona kuna shabiki wa Yanga hapa kijinadi akisema kwamba yule atarudi tutupi mazembe pale.
Unajua hao ni mawazo yao. Yanga imefikia hatua ya kusema si kumfunga Simba ndo ubingwa wetu. Ile ni timu kubwa 35 ile. Inafikia hatua ya kusema ubingwa wetu ni kumfunga Simba. Sio shabiki wala kiongozi, yaani mpaka viongozi wao. Lakini quality. Simba hii sio Tanzania, Afrika kila mtu anaipenda Simba.
Sio kila timu inataka kumfunga mwenzake. Tumeona hata kwenye chaguzi za Simba watu walikuwa wakiahidiwa kwamba tutamfunga Yanga.
Hayo ni maneno, ndio maana sisi tuliahidi kuwafunga wakubwa na tukawafunga. Yanga waliwapokea wengi hapo, mwisho wakagaili. Wanayemwona ndo mbabe akija anakufa. Tena hapi kitoto, kiutu uzima anagongwa nyingi. Wamekuja wengi hapo, Nkana wamewapokea, au sio bwana? Wakatangulia hapo. Wote Bwali anatuweka mapema, uwanja umejaa, uwanja umefunga. Watu tukainamisha vichwa, inakuwaje hii? Tuka come back, tukaweka, tukaweka, tukaweka.
Kaja Vita wa moto na Marcus Mundele hapo, wanaingia kwa Mkapa hapo. Wanaingia kwa Mkapa wanatangulia. Tunavua tunaweka, wanaondoka. Wengi wamewapokea, lakini sisi ndo Simba. Hii Simba ya Afrika.
Unawaambia nini sasa? Waende wakawapokee na Wydad Athletic Club.
Yaani hao wapokee yoyote. Kwanza washaanza kugaili kwa sababu kila anempokea anakaangwa nyingi. Yaani wanampokea wao ndo wanapigwa nyingi zaidi mpaka wakastuka. Na siku waliostuka wakakaa nyumbani, si ndo tukafa hapo. Najua nenga. Au sio bwana? Walikalili wakasema wanakula 10 hawa. Wakarudi majumbani, si bahati mbaya tukatoka. Ilikuwa ni mchezo.
Okay. Wydad unavyomuona wewe kwenye mchezo ambao unaanzia, performance yako, kikosi chako kinavyoonyesha ari, una uhakika wa kupata ushindi kwenye mechi hiyo?
Yaani wale wenyewe wananihofia mimi. Sababu mimi tayari ni mkubwa. Mimi nina watu. Yanga ni wananchi, wana wananchi. Mimi nina watu wa kazi uwanjani kwenye pichi. Na Baka Inonga ni mtu kweli. Jini Haaland huyu Baleke. Yaani hata waacha salama mimi nakwambia.
Sawa.
Uso mtu mzuri.
Wydad unaenda kumpiga ngapi wewe?
Wydad kwa Mkapa hapo anakaa 3. Hata 2 si haba, lakini hapo hatoki.
Ndugu yake, lakini unamkumbuka yule Raja Athletic.
Yaani yule namjua, performance yao haikuwa mbaya kweli, wazuri. Alafu sisi tulikubali, sio na sports wana Simba. Yaani tumechezewa mpira tukajua jamaa wamecheza mpira. Sasa bwana, sisi hatukucheza mpira. Wala hatukumlaumu mtu. Tulijua hawa jamaa kiwango chao kizuri.
Nini sasa kirekebishwe? Maana wale Waarabu wote wanajuana, viwango the same vinafanana kiasi. Nini kikafanyike ili kuweza kumzuia na Mwarabu huyu asije akapata ushindi basi?
Wale wanafanana viwango, lakini wale tazama wababe wao. Tunawafanyaje sisi? Sisi tuna mechi za kucheza, mechi za kuamua matokeo. Tunaibeba Simba na tunaibeba nchi. Na wananchi wenyewe tunawabeba hapo.
Sema mechi za kucheza wakiwa wanamaanisha kwamba nini? Mechi za kucheza wakiwa wanamaanisha kwamba
Sisi tunao uwezo mkubwa kama ninavyokueleza. Sio Simba pekee, tunalipigania taifa. Yaani tunaibeba Simba yenyewe na hao wananchi wenyewe tunawabeba na taifa kwa ujumla. Ndio maana hata ngazi za vilabu huko mnyama upo kale. Hata wale CAF mshabiki wa Simba wale wanaipenda Simba kwa matukio. Simba tuna matukio ya ajabu, matukio ya kukera. Pale unapoona haliwezekani tunaliweza.
una siku 5 mbele hapo unavana na Young Africans. Leo pia una mechi. Kikosi tumeona jana ulikuwa na mechi. Tumeona kikosi jana kilikuwa cha tofauti. Inawezekana mwalimu akawa amepumzisha baadhi ya wachezaji muhimu kwa ajili ya dabi ya Kariakoo. Unaionaje hiyo tarehe 16 ikiwa unaona Young Africans hii ni ya moto na timu yako pia ni ya moto?
Yanga wamekuwa na matokeo ya ajabu. Mmekuwa wa moto sana, lakini sikupata matokeo mazuri.
Wamekuwa wa moto.
Sisi hapa tumekuwa wa moto ndani ya miaka 5, lakini kiukweli sikupata matokeo yenye kuvutia kwa upande wa Yanga. Kwa sababu wao wanaishi katika maisha yao ni jinsi gani ya kumzuia Simba, sikwenda popote. Jinsi gani ya kumzuia Simba. Wapo tayari wafanye kila mbinu nini, lakini Simba asipate ushindi. Nimekuwa kwenye kiwango bora sana, lakini sikuwa na matokeo yenye kuridhisha kwa upande wao. Mara nyingi wamekuwa wakijaribu kunizuia, wakinimudu kwa matokeo tu ya kushangaza. Yani najiuliza mmewakosaje, kwa sababu kiwango changu kinaongea na wao ni wabovu, lakini sikupata matokeo ya kuridhisha. Lakini kwa hii nimejipanga. Mimi nimejipanga hii.
Unaambiaje sasa wadau wa soka kuelekea hiyo dabi ya Kariakoo?
Kwanza wadau wa soka wote, hata hao wananchi wenyewe wajae pale washuhudie kinachowakuta.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.